Ushawahi kufanya umalaya ndugu yangu?
Mimi nishawahi kufanya.
Ilikuwaje hii?
Nishawahi kufanya malaya. Tena nimefanya bure bure tu, sio kwamba nimenunua.
Hujanunua mwanamke.
Sijanunua.
Imekuwaje hii? Nikiwa na mwanangu Kingamuzi tunaenda kuzisaka dalili za mtu kuwa malaya. Unamjua malaya Kingamuzi?
Malaya namjua vizuri.
Usimtaje baba, twende tukazitafuta hizo dalili za mtu kuwa malaya. Upo tayari baba?
Nipo tayari kwa lolote.
Je, umalaya ni tabia nzuri?
Umalaya sio tabia nzuri.
Ni tabia gani?
Ni tabia ambayo yani inaharibu jamii, inaharibu ulimwengu.
Imeisha hiyo. Oa, umalaya sio dili. Twende sasa tukaielimisha jamii kwa staili hapa. Niko na mwanangu nani?
Kingamuzi.
Haina noma baba. Kamkubwa, habari yako?
Safi.
Mambo yanaendaje?
Bomba.
Kama kawaida.
Fresh.
Wanakuita nani?
Mimi ninaitwa Pasi Padinde.
Pasi?
Padinde.
Kingamuzi, jina limesikikaje hilo? Wewe unisikilizi.
Pascal Dinde. Pascal Dinde.
Pasi Padinde, si ndio hivyo?
Pascal Dinde.
Usilale. Bwana, tupe dalili za mtu kuwa malaya. Nini kinapelekea mpaka mtu anakuwa malaya?
Umalaya. Kuna umalaya kipaji. Yaani kuna mtu amezaliwa automatically kwao, hata kama ana raha za staili zote, yeye ni malaya tu.
Ndio.
Isipokuwa na kuna umalaya wa shida
Aina hizo, kuna umalaya wa starehe zako na umalaya wa shida.
mbili. Wa shida.
Ni kweli kabisa, sikupingi. Sikupingi.
Hivyo. Na hivyo umalaya wa starehe.
Huu umalaya wa starehe ukoje huu?
Yaani mwanamke unaweza ukawa una hata 100, lakini bado mzigo ukagonga
Wewe usitukane matusi hapo.
fresh.
Hapo kwa raha zako sasa.
Na yeye kwa raha zake akaburudika. Umalaya wa shida ndio yule anakuambia ona, niwekee 5,000, niwekee 10,000, maisha yetu yaendelee.
Ndio.
Mimi nafikiri mpaka hapo nitakuwa nimemaliza. Sasa mtu atakaye kuja kwangu kwa ajili ya starehe yake ya umalaya, mimi ninaweza nikutafsirieje? Akija kwa ajili ya starehe yake ya umalaya, mimi nambunda tu.
Unakanyaga kwa sababu wewe mwenyewe
Hivyo. Mimi mwenyewe naitwa Kanyaga Twende. Kwamba ninawaacha hawa. Waache waje.
madhara ya umalaya sasa.
Masala ya umalaya. Masala ya umalaya watajua wenyewe.
Wewe hutojua.
Mimi sasa nina kondomu kama zote, yani ukikuta wallet yangu imejaa ndundu, ukifikiria utafikiri na hela. Kondomu zile.
Hii tabia ya umalaya inafaa kwa jamii?
Tabia ya umalaya. Umalaya ni dhambi, dhambi ni chukizo kwa Mungu.
Kabisa.
Hivyo. Kwa dhambi haifai. Kwa anayefanya umalaya anamchukiza Mungu na jamii kwa jumla.
Automatically mpaka Ndio kabisa.
Hivyo.
Wewe unalala huko eh? Kasemaje?
Samahani.
Kasemaje?
Kwa ngoja nimkatishe kidogo.
Ndio.
Imekuwa kuwaje mpaka ukaja ukawa malaya?
Yaani sasa wewe upo kwenye starehe au ni shida? Yaani kilichopelekea mpaka kuwa hivyo.
Unaongea na mimi sasa.
Ndio, ndio ni wewe sasa.
Niko kwa ajili ya kuwaburudisha sasa. Maana ambaye hivi hafanyi umalaya shida, anataka kuburudika.
Ndio.
Mimi niko kwa ajili ya kumburudisha, nitamburudisha tu, ataburudika tu fresh.
Pascal Dinde.
Pasi Padinde.
Mwamba huyo hapa.
Mwamba huyo hapa.
Tuendelee na show.
Ndio.
Umesikia naitwa nani?
Pasi Padinde.
Pasi Padinde.
Pasi Padinde.
Huyu hapa ameongea jina langu vizuri kuliko wewe.
Pasi Padinde.
Anayekuja kwa ajili ya burudani nitamburudisha tu.
Unampa.
Lakini kwamba eti nitakwambia eti nitamchumu eti kwamba nakupenda, hiyo kitu haipo.
Bwana kubwa ama angalizo brother ameweka na nukta pale, ameweka na msisitizo kwamba umalaya ni dhambi. Kwa maana hiyo hata katika jamii haifai.
Haifai.
Madhara ni makubwa ya umalaya na mwisho wa siku tutazikana na kilo 2.
Hivyo.
Mwisho wa siku hata brother mwenyewe anajua.
Hivyo.
Mara mwisho kupima ni lini?
Hivyo. Kama wiki mbili hivi zilizopita.
Uko vizuri.
Hata saa hizi twende tukapime.
Haina haja.
Wiki hizi mbili nilipima shimoni pale.
Shimoni kuna kituo cha afya.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Shimoni si baa pale.
Ngoja, watu wanapita.
Hii ni tiketi.
Ngoja, ngoja basi nikuonyeshe. Huyu anaitwa Dr. nani?
Dokta, soma hapa.
Dr.
Anaweza kusoma.
Maziku.
Dokta
Mpigie
Geuza huku, geuza huku. Soma hapo.
Korogwe
Tutanga.
Tutanga.
Minali.
Faizina.
Bwana, Minali Faizina, hii ni gari ambayo inapima ukimwi.
Mpigie Dr. Maziku. Yaani mimi nilipima.
No, umenitolea tiketi ndio.
Tiketi mimi nimekuonyesha maandishi ya dokta haya
Tiketi.
Okay. Nikaje.
kwamba hivi nilikuwepo nimepima kwa Dr. Maziku.
Okay.
Kwa sasa unachoongea wewe ni uuni sasa huo.
Sio uuni.
Huo ni uuni sasa.
Vithibitisho
Mimi Alfaizina ilipima ukimwi lini sasa? Kama sio uuni nini sasa huo?
Nasema ni umalaya.
Wewe nawe pia ni malaya.
Angalia sasa. Hebu angalia.
Mpimie.
Ukienda hospitalini, nisikilize.
Nasema hiyo hapo imeandikwa Dr.
Ukienda hospitalini
Maziku na namba za simu, mpigie huyo jamaa.
Sawa sawa sawa
ndio alikupima.
Mara ya mwisho alipima ukimwi lini?
sawa.
Hivi una habari siku hizi watu wanagongesha gongesha ile uuni uuni kwamba huwa nipime.
Nasema hivi, kama ni uuni, twende tukapime mimi na wewe sasa hivi. Kama wewe hutakutwa una ngoma, twende tukapime.
Shimoni hapo.
Yaani hii issue sio kukudhihaki, ni kuwatengeneza kwamba wengine nao wakumbuke kufaji kupima. Umeelewa?
Twende tukapime sasa.
Mimi tayari nishapima.
Umepima nini lini? Nani anajua? Nani anajua?
Dokta mganga huyo.
Mimi hapa nimekuonyesha Dr. Maziku pia bado hujasaliki na namba zake za simu hizi hapa.
Issue ni tiketi, umenitolea tiketi.
Tiketi huku nyuma si imeandikwa, sikia kuonyesha mbele mimi nimekuonyesha huku nyuma ilikoandikwa.
Hapa akaonyesha positive au negative.
Twende sasa.
Sasa haionyeshi mwenye ukimwi ni negative positive.
Twende. Mwenye ukimwi? Anaitwa positive. Ndio ana ukimwi.
Mwamba huyo
Haina noma wanangu, pamoja sana.
Au mwenye ukimwi anaitwa nani?
kama kawaida.
Huyu anaitwa Malaya.
Anaitwa malaya kama wewe.
Bwana brother, tupe dalili za mtu kuwa malaya.
Dalili za mtu akiwa malaya, kwanza
Dalili za mtu kuwa malaya. Yaani inapelekea ana
anazima simu, anazima zima penda sana akiwa nyumbani kwake anazima sana simu.
hiyo inaashiria huyu ni malaya moja kwa moja, kuzimazima simu kama hutaki usumbufu.
Anazima zima simu. Kwanza au niongee kuhusu mtu ukimjua kama malaya. Malaya inakuwa hivi, unakuwa na mwanamke ndani, alafu ukiwa ndani na familia yako ni mwepesi sana kuweka password usipatikane au unatia kindege.
Flight mode.
Kwa nini unaweka kindege?
Malaya huyo.
Unaonekana ni malaya huyo. Hawezi akawa ana mwanamke mmoja. Of course.
Hilo la pili hilo. Kwa kuzimazima simu pia hii ni dalili ya mtu kuwa malaya.
Malaya au unakuta sio mkweli.
Kwa mimi ambaye sipendi usumbufu muda mwingi nazima simu yangu, nitahukumiwa vipi sasa?
Usumbufu huo unatokana sana usumbufu gani? Kwanza uwe na madeni, mikopo, una madeni ya ajabu ajabu.
Mdaiwa, sakosi,
Unadaiwa, black, sijui anasema nini, sijui ile kausha damu chupe mkononi ile.
kausha damu.
Vile ndio vinakosa sana watu kuzimazima simu.
Kwa hiyo dalili nyingine ya mtu kuwa malaya,
Huwa dalili za malaya manake hata akiulizwa una mke anasema sina. Huyo pia malaya.
mimi sijaoa kweli. Je, nikiulizwa na mke nisemeje sasa?
Na umri huo huwezi kukaa peke yako bwana, ndio malaya yenyewe sasa. Huo ndio malaya wenyewe kwa sababu umri wako wewe una kasoro lolote, lazima uwe na mwanamke.
Kuoa, yani kuwa na demu baridi fresh. Mke ni issue nyingine.
Sasa unapokuwa na mwanamke ndani manake huyo ni mkeo. Malaya manake leo na fulani, leo Fatuma nani, Fatuma mguu, foni nani, mguu wa kuku, unajua? Wote ni mademu hao. Sasa huwezi kutaja majina.
Kingamuzi, hapo umeelewa nini hapo? Msaidie ambaye hajaelewa kutokana na blaza aliongea, hebu rahisisha kwa ufupi.
Dalili za malaya
Alivyosema yeye sasa.
alivyosema yeye, mi kuna
Kaongelea bwana kuzima zima simu.
maneno maana kwamba simazima simu.
Ndio alichokiongelea.
Maana kuzimazima simu ni kwa
Wewe unachanganya. Kingamuzi hichi bwana. Hichi kingamuzi nitakikemea. Amezungumza nini huyu?
amezungumza kuhusu kuzimazima simu, kupigiwa simu kila saa. Kwa hiyo Simu yako unaweka nani, unaweka blacklist ili demo akikupigia kule inaita, huku inaonyesha, lakini kule haionyeshi kwamba inaita.
Safi. Kindege. Safi kabisa, jipongeze. Bwana Kingamuzi kilisheki, lakini nilipokikemea kikakaa mkao. Bwana brother ameongelea swala la kuzimazima simu. Hii kwa wale wadanganyifu ndo itakuwa inawagusa, lakini kwangu mimi naweza nikaikataa kwa namna moja ama nyingine.
Kwa nini?
Kuna ile kuepuka tu usumbufu, naamua tu uzime simu. Lakini hili swala pia la umri kama huu sijaoa. Umegongesha kwenye umalaya, lakini sio kweli. Mimi nafunga kila Jumatatu na Alhamisi. Mimi ni Muislamu.
Mimi ninavyoona kama unakula chakula na unashiba, lazima kuna baadhi ya vitu vingine vihitajike, push up za ndani, za ndani namaanisha sio push up uende mpaka gym.
Ni kweli.
Unajua? Kama unakula unashiba, alafu upo lijali, lazima nini magoli yaweke.
Ni kweli. Safi kabisa. Kingamuzi, mpigie brother makofi.
Sawa sawa,
Mwambie umejitahidi.
nampigia makofi. Umejitahidi brother.
Mpe mkono wa adhabu.
Umejitahidi
Mkono wa adhabu wa Kingamuzi. Hutakuja kuushika kirahisi siku nyingine.
kweli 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 kweli.
Brother ameshuhudia.
Brother ameshuhudia wa dhahabu wa Kingamuzi.
Huu ni mkono wa dhahabu wa nani? Asante sana. Waambie hivi. Bwana, ni dalili zipi ambazo zinapelekea mtu kuonekana au kuwa malaya?
Kuzungusha damu huyu. Ni tabia ya mtu ndani ya nafsi yake. Kwa sababu tabia ziko nyingi, ni tamaa.
Ndio zipi hizo? Tabia zipo nyingi.
Tamaa, una pesa, umeona bwana, kama una pesa una uwezo wa kuamua wote wa umalaya ukaufanya au usifanye.
Umalaya ni nini?
Umalaya ni vile kwamba kila sehemu unataka kupita, unapata demu huyu unamtaka, demu huyu unamtaka, umeona bwana, kwa sababu una pesa yako, sawa. Na sasa hivi wasichana wengi wanajizalilisha kwa sababu umalaya umekuwa mwingi. Kwa sababu gani? Wana marejesho sana. Sasa marejesho yao yanawafanya wanakuwa yani chochote ukimpa fresh. Ndio maana yake.
Bado sijaelewa dalili za mtu kuwa malaya. Kwa maana hiyo nataka tuambie, ukishiriki katika masuala ya vikoba inaweza kapelekea kuwa malaya?
Ndio. Nikupe mfano mmoja.
Ndio.
Nikupe mfano mmoja.
Ndio.
Mimi sasa hivi sina kibunda hiki.
Shingapi hiyo?
Ngoja basi, ngoja basi. Mfano nakupa mzuri. Umeona kibunda hiki? Mimi sasa hivi nitoke hapa mwanamke mzuri yoyote nampata kwa sababu nina kibunda. Sasa kama huna hela, huwezi kufanya umalaya, lazima utakuwa mnyonge.
Kwa hiyo hela pia ni dalili.
Dalili moja wapo ya kuchangia umalaya ukaongezeka.
Bwana ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia hapa Kingamuzi, umesikia nini hapo?
Oya. Nimeelewa, nimeelewa, nimeelewa.
Umeelewa nini hapo?
Tutaelewa.
Nimeelewa kaongea kuhusu malaya, kuhusu ukiwa na pesa.
Imeisha hiyo. Bwana, ukiwa na pesa inapelekea kwa madai yake yeye.
Hapo good hapo.
Sio wote, lakini mimi nina imani katika hilo.
Sio wote, lakini inategemea na nafsi ya mtu mzee.
Kwa hiyo pesa inaambatana na umalaya.
Na umalaya ndani yake.
Kingamuzi, fanya hivi.
Yeah.
Pesa inapelekea,
Pesa inapelekea umalaya.
imeisha hiyo.
Imeisha.
Bwana, tunakushukuru.
Haina shida, tuko pamoja.
Bwana, tunaomba tujiongoze vizuri basi, ambao tumebahatika kushika kibunda. Sio mimi, wewe ambaye umebahatika kushika kibunda, epukana na hiyo tabia ya umalaya. Hii umalaya ni kuwa na wanawake zaidi ya mmoja tofauti tofauti pasipo ya uhalali, si ndio?
Tofauti tofauti, yeah. Yeah, kabisa. Kwa sababu hujaoa ndio
Hujaoa manake, sababu Muislamu anaruhusiwa wakiwa wanne. Kwa hiyo nje na hapo ni umalaya.
unakuwa unafanya ni umalaya, unafanya kitu ambacho si cha kiungwana.
Hata serikali yetu pia haiafiki hili jambo. Kwa hiyo tunaomba tusileteane hayo mambo ya ajabu ajabu.
Yeah.
Bwana, hifadhi hela yako vizuri, itumie vizuri, katolee sadaka, achana na mambo ya kishenzi. Kingamuzi, una la kuongeza?
La kuongeza nalo.
Lipi hilo? Kuhusu muulize huyu.
Bwana umalaya, yani umalaya unaweza upate magonjwa ambayo usiotarajia. Uweza ufe mapema, uweza uwe na kilema mapema.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na hela zako we jaribu kujiwekezea kabiashara kako.
Ndio. Safi.
Ukiwa na hela ndo utanani.
Mpigie makofi Kingamuzi.
Sawa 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 sawa.
Sawa bro.
Sawa, nimekuelewa vizuri sana.
Sawa.
Sawa sawa.
Tafuta kabiashara kako, hizo hela zako.
Biashara ninayo, kwani biashara ndio inanipa pesa.
Tengeneza hata haina noma.
Bila pesa, bila kufanya biashara huwezi kupata pesa.
Wauza uono matajiri.
Unaona matajiri au unasemaje?
Haina noma kaka, pamoja sana.
Kweli kweli kweli.
Watoto wazuri tunakutana mapisikali kibanda tunakutana nao, ni pesa.
Umalaya.
Ndio.
Ya, ni pesa, mchawi ni pesa.
Ni umalaya tu.
Mchawi kibunda.
Haina noma.
Ya, maisha hii.
Bwana, kama kawize tumezurura mtaani, tumeenda kutafuta dalili za mtu kuwa malaya katika jamii. Ili jambo ni zuri au baya?
Katika jamii hili jambo sio zuri. Waweza upate UTI na magonjwa kadhalika. Yaani waweza uwe kilema au Ufe na udogo wako, bado hujaanza maisha, unaanza kujitafuta.
Safi kabisa.
Kwa hiyo mnaonitizama, mimi naongea hapa, msifanye huo ushenzi. Mkifanya huo ushenzi mtakuja kudhoofika baadaye.
Bwana dogo ameongea vizuri. UTI. UTI ya buku jelo.
UTI
UTI 3000.
Ya buku jelo.
UTI 3000 ikoje hii?
Ase waga UTI ya 3,000, unaenda kumtongoza mwanamke ambaye anapenda sana ule ushenzi.
Ya 3000.
Kwa hiyo ukienda kumtongoza na 3,000 waga anakubali, mnaenda kufanya ngono kama hizo, mwisho wa siku mnapata magonjwa.
Bwana, tabia hii sio nzuri. Hii kipindi ni safi kabisa, kinaitwa Dalili Nzito, lakini dalili za leo tumeenda kuangalia dalili za mtu kuwa malaya. Tupo mitaa ya Trapela, hii hapa ni Korogwe Tanga. Ushawahi kufanya umalaya ndugu yangu?
Mimi nishawahi kufanya.
Ilikuwaje hii?
Nishawahi kufanya malaya. Tena nimefanya bure bure tu, sio kwamba nimenunua.
Hujanunua mwanamke.
Sijanunua.
Imekuwaje hii? Bwana, twende tukasikilize story fupi ya Kingamuzi. Kilichopelekea nini ni jambo gani limepelekea yeye kufanya umalaya bure bure?
Nimeenda sehemu bana, nikachukua demu, nikaenda kuenjoy naye, ndo hapo nikapata ugonjwa
Ugonjwa gani?
gono.
Bwana, gono sio la kuchekesha. Gono ni ugonjwa gani kwa Kiswahili?
Gono ni ugonjwa ambao
Kwa Kiswahili unaitwaje? Gono, gonorea ni Kiingereza. Kwa Kiswahili.
unaitwa UTI sugu.
Bwana, gonorea kwa Kiswahili anasema UTI sugu. Basi haina noma.
Haina shida.
Tukutane katika kipindi kijacho, wanakuita
Ananiita Kingamuzi wana mama.
Kingamuzi wana amani, upo na mimi Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima. Tupo travel hapa, waone ni wengi, raia ni wengi, wanakatisha katisha. Amepita bei hapa, chuma moja burudani msuka. Ukitaka safari njoo hapa, wasiliana na mimi nikupeleke ofisini na mimi nipate buku mbili na mwanangu.
Sawa sawa.
Haina noma. Ni Kingamuzi,
Haina noma. Kingamuzi wana mama.
wapige busu wenye tabia za umalaya, wazomee wenye tabia hizo.
Yaani mwa. Oh.
Wazomee bwana.
Wow, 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 wow.
Zomea malaya,
Kwa hiyo bana, mnafanya malaya kama huo, sisi hatuhitaji kuwa na malaya huo.
wazomee bwana. Ili tendo Mwenyezi Mungu amelikataza. Kama unahitaji mwanamke mwingine oa. Ameruhusu. Tumewekewa hiyo sheria, oa. Kama wewe ni Muislamu oa zaidi ya mmoja. Kama umri haujafikia wa kuoa, basi tumepewa pia sheria. Mwenyezi Mungu hajatuacha, amesema fungeni ili muepukane na haya mambo. Huna uwezo wa kuoa, funga sunna zile, utaepukana na hivi vitu. Utajiri wako, uwezo wako usiutumie nje na Mwenyezi Mungu alivyokuwezesha. Sio na hela basi unawaumiza ambao hawana hela kwa kuwataka wakupe sehemu zao za siri. Sio vizuri. Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, niko na mwanangu Kingamuzi, tukutane katika kipindi kijacho. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Thank you and bye bye.